Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alhadi ila sirati rashadi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wapenzi wa An-Nuur TV, na kukaribisheni tena katika kipindi chetu cha leo, na walillahi alhamdu, tukiendelea na mwendelezo wetu wa mada isemayo safari ni ibada. Kama tutakuwa pamoja katika kipindi kilichopita, tulikwenda mpaka tukafikia mahala kwamba sasa tutakuja ondokea mahala ambapo panapozungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aligusia suala la mtu anapotoka akaelekea anakoelekea, kama yuko safarini, kwanza ni wajibu awe na nia nzuri ya hiyo safari yake. Safari yake iwe ya halali, isiwe ni safari ya haramu. Ikiwa ni safari ya haramu, basi atakuwa hana thawabu katika safari yake, kwa maana hana malipo katika safari yake. Na kama atakuwa safari yake ni salama, ni ya halali, basi itakuwa safari hiyo anapata thawabu ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na hadithi ambayo alisikiliza Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Abi Huraira huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisilimu mwaka wa 7 Hijiria. Alisilimu mwaka wa 7, na baada ya kuwa amesilimu mwaka wa 7, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kumfundisha vizuri, kwa maana alijipinda huyu, akachukua hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na masahaba wengine pia wengine waliokaa naye Mtume miaka mingi. Kwa hiyo ndio maana unakuja kukuta watu wengine wanajiuliza maswali, kwa nini alikuwa halali mpaka akishe Mtume amelala? Ndio maana akachukua hadithi nyingi sana. Kwa hiyo Abi Huraira amepewa Abi Huraira kwa sababu alikuwa anapenda sana kupenda vipaka. Akienda msikitini anavibeba, akirudi anavibeba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Abu Huraira, baba wa vipaka. Anasema nini Abi Huraira? Anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani juu yake amesema, ma min khariji yakhruju min baitihi, au yeyote ambaye anayetoka katika nyumba yake, hivi anatoka yule anayetoka, illa bibabihi rayatani, isipokuwa kwenye mlango wake kuna bendera mbili ambazo ziko mbele yake. Bendera hizo, rayatun biyadi malaki, bendera moja iko kwenye mkono wa malaika, wa rayatun biyadi shaitani, na bendera moja iko kwenye mkono wa sheitani. Tuelewe kwamba kuna bendera mbili, bendera moja iko kwenye mkono wa malaika na bendera nyingine iko kwenye mkono wa shaitani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in kharaja lima yuhibbu Allah azza wa jalla, basi ikiwa atatoka huyo anayetoka, akitoka katoka kwa ajili ya yale ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, ittabahu almalaku, malaika watamfuata, malaika watamfuata na kumfunika birayatihi, na ile bendera yake huyu malaika wa Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Falam yazal tahta rayati almalaki, hawezi kuacha huyu hakuwa chini ya bendera ya malaika akiwa anasafiri. Kama atasafiri masafa marefu, ahlan wa sahlan, itakuwa hivyo, na kama atasafiri masafa mafupi, alikadhalika itakuwa hivyo. Anasema hawezi kuacha kuwa chini ya bendera ya yule malaika hata yarja ila baitihi, mpaka atakaporudi kwenye nyumba yake. Ndugu yangu mtazamaji mpenzi, ukiwa msafiri na mimi nikiwa msafiri katika safari mbalimbali, au umo ndani ya gari sasa hivi unaisikiliza mada hii, unaitazama kwenye macho yako, basi lazima uelewe ya kuwa unaposafiri, usafiri safari ambayo ya halali, usisafiri safari ambayo ya haramu, na ujichunge ndani ya safari pia, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe salama katika safari yako, lakini pia uwe salama kiimani ya kumuamini Mwenyezi Mungu, usije ukawa ndani yake umemkataa na kumpinga Allah. Safari yako mlinzi mkuu ni Allah subhanahu wa ta'ala, dereva.
Ameshikilia kushikilia roho za abiria, lakini yeye pia hana uwezo wa kuweza kufika kwa usalama mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awekaweka ulinzi wake na uangalizi wake mpaka safari yenu mwende salama. Kwa hiyo dereva ana upeo wa kumtegemea Allah. Dereva anatakiwa awe na imani ya kumkubali Allah. Dereva anatakiwa naye ajue kwamba nimebeba roho za viumbe wa Mwenyezi Mungu, nao wananitazama mimi. Na yule kondakta naye anatakiwa aelewe hivyo. Hawezi kuwa na thamani kondakta wala dereva ni hawa abiria aliyowabeba. Abiria hao nao vile vile wanamtazama dereva, lakini ni wajibu wote wamwegame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba safari yetu Mwenyezi Mungu, Rabbi salama, Rabbi salama. Hivi tukiona ile gari ambayo sasa hivi haipo ilikuwa imeandikwa ya Rabbi salama, kwa maana Mola wetu tupe salama katika safari yetu, ndio makusudio. Kwa hiyo na wewe ukiwa katika gari, ukiwa katika ndege, ukiwa katika meli, ukiwa katika pikipiki, ukiwa katika baiskeli, unakwenda kwa miguu, safari yako iwe ndani yake ni ibada. Sema vizuri, fanya vizuri, kaa vizuri, vaa vizuri, kwa sababu wewe umo ndani ya ibada. Wangapi tunasikia meli imezama, na wangapi tunasikia ndege imedondoka imeua watu wote wameungua. Wangapi tunasikia gari imegongana na gari nyingine, abiria wote wamekufa. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kumbe tunatakiwa tuwe tunamwegama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusifanye mchezo tukaona ndani ya gari una uwezo wa kufanya maasi, tukaona ndani ya gari una uwezo wa kunywa unachotaka ambacho Allah amekiharamisha. Wewe unatakiwa ujue uko ndani ya ibada ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa ndani ya hali hii ya kujua hivyo, una bendera ya malaika amekufunika, anakuombea dua, anakuombea msamaha mpaka utakaporudi nyumbani kwako. Sikiliza bendera ya pili, anasema nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema atakapokuwa huyu msafiri ametoka akiwa anakusudia jambo baya, basi anafunikwa na bendera ya sheitani kutoka nyumbani kwake mpaka atakaporudi kwenye nyumba yake akitoka safari yake hiyo. Kwa hiyo ni wajibu sasa na wewe ujue, kumbe mimi nikitoka vibaya na lengo baya ninakokwenda, basi yule shaitani ameweka bendera yake, na hivyo nafikiriwa, natelezeshwa kufanya mambo mabaya katika safari yangu, kwa sababu shaitani hakuongozi katika kheri, shaitani anakuongoza katika mambo ya upotofu. Kwa hiyo ukikaa ukijigundua, mimi kumbe hapa nateleza, rudi sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Maneno haya maneno ya Kiarabu, ndugu yangu mtazamaji wa TV An-Nur, lakini elewa yana maana, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyetengwa na rehema za Mwenyezi Mungu, ambaye kazi yake yeye anataka atugombanishe mimi na muumbaji wangu. Uwe Muislamu unaweza ukasema hivi hata kwa Kiswahili, uwe ukiwa hujui Kiarabu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shaitani aliyetengwa na rehema za Mwenyezi Mungu. Unasema maneno haya kwa lugha hata ya Kiswahili. Mwenyezi Mungu ndio fundi wa lugha, anajua mno kuliko wewe ukaleta lugha tena saa nyingine hata kuikosea pia utaikosea. Kwa hiyo ni vizuri ukasema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na sheitani aliyetengwa na rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi nilizozifanya, dhambi nilizozifikiria ndani ya nafsi yangu, nimefikiria mambo mabaya. Mwenyezi Mungu naomba unisamehe, niyo katika safari, nipe ulinzi wako, nipe ulinzi wako, na malaika yupo naye na kuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata tarjia, hata yarja ila baiti, mpaka anarudi kwenye nyumba yake. Ndugu yangu mtazamaji mpenzi, kama utakuwa msomi mzuri, basi hadithi hii itazame katika Musnad wa Ahmad, Imamu Ahmad, na pia vile vile Tabrani. Utakapokuwa ni msomi vizuri, nenda ukaangalie jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kwamba mtu anatakiwa atoke akiwa amenuia kwamba anakwenda safari ya halali, basi atakuwa anafunikwa na kivuli bendera ambayo ni malaika, ni ya malaika. Lakini atakapokwenda katika safari ambayo si halali, basi anafunikwa na bendera ya shaitan. Safiru tasihu, safirini mtapata afya, safirini mtapata afya.
Kwa hakika tunaona kwamba safari saa nyingine inaweza ikawa ina utulivu mzuri kabisa. Watu wanapokuwa wanasafiri basi wako katika hali ya faida, hawana hasara wakiwa wanasafiri, kwa maana wataweza kupata upepo kule wanakokwenda. Inawezekana sehemu moja ikawa haishi vizuri, naona anapata maradhi, lakini akaenda katika mji mwingine, kwenda katika mji huo akapata heri kabisa ya upepo wa kule, upepo umembadilisha vizuri mpaka akatoka kule akarudi nyumbani kwao, hali imeondoka ya ule upepo aliokuwa yuko nao. Mtu anaposafiri huvuna baadhi ya mambo aliyokuwa hayajui kwa ujumla kabisa, kama tulivyogusa masuala ya kielimu, mfanya biashara, naona daktari tukazungumza, lakini mwalimu pia, lakini hata shekhe, naona ustadhi anapokuwa anakaa sehemu moja kwa moja hawezi kupata vitu ambavyo saa nyingine ni vigeni. Tunaona kwamba hata maji yanapokaa kwa muda mrefu katika sehemu ya dimbwi bila ya kuweza kuchanganywa na maji mengine, yatachafuka maji hayo. Kwa hiyo ni wajibu tuweze kuona kwamba mtu anaposafiri anapata vitu vingi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, safiru tasihu, safirini mtapata afya. Hata simba hawezi kuwinda vizuri na akapata viwindwa ikiwa atakaa pale kwenye msitu wake moja kwa moja. Kila wanyama atakapokuta unajua mwenyewe yupo, lakini akiondoka akienda, basi popote pale kishatoka kwenye msitu wake, basi wanyama wanaweza wakawepo pale, kwa sababu simba hayupo, naona mfalme wa msitu hayupo, mfalme pori hayupo. Kwa hiyo watakaa pale wakivinjari, simba anakuja anapata vitoweo vile kwa urahisi. Kwa hiyo hata wewe hutakiwi kukaa mahala pamoja siku zote. Ni mtu ambaye umezaliwa hapo na ukakulia hapo na ukahutaki hata kusafiri. Kusafiri kuna faida kubwa kabisa, kama vile tulivyozungumza, hata mkulima pia anaweza akabadilishana mawazo na wenzake ambao saa nyingine mazao sehemu hiyo labda mazao alionayo hapa hayawezi yakawa ni yenye kufanana na mazao ya wenzake. Akifika kule anaweza akachukua hata mbegu, mbegu ile akaja akaijaribu katika sehemu ya shamba lake na ikamea. Baada ya kumea akapata faida kubwa, uvuna mavuno mazuri, akauza, ikawa ni sababu ya kupata faida kubwa kuliko vinginevyo. Kwa hiyo ni kuona ni jinsi gani safari ina faida. Lakini pia tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzungumzia kutembea katika ardhi, ametuzungumzia kutembea katika nchi mbalimbali. Anasema katika surati Rum nambari 9, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al-ardha wa amaruha akthara mimma amaruha wajaatuhum rusuluhum bilbayinat fama kana Allahu liyadhlimahum walakinna anfusahum yadhlimuna. Hii ni aya iliyomo ndani ya surati Rum. Tunataka tuone kwamba baadhi ya watu wanatoka katika nchi zao wanakuja katika nchi hata hii ya Tanzania, ambayo tukiona nchi yetu tunaweza tukaona kwamba unajua mtu saa nyingine hata wewe mwenyewe unaweza ukawa usijithamini kuona kwamba mimi nina thamani, lakini watu wakikwambia kumbe wewe bwana una thamani, ndio utajua kumbe mimi nina thamani. Lakini hata nchi yako pia unaweza ukaiona labda haina thamani. Utalii, masuala ya mlima Kilimanjaro, masuala ya vitu ambavyo majumba ya makumbusho tuliyokuwa nayo, naona bana mito mbalimbali tukiangalia bahari hizi, naona na vitu vingi ambavyo ni vitega uchumi vya kinchi. Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja Tanzania utalii. Leo tunaona kwamba ni vitu vya ambavyo vitu tu vya kawaida, lakini wenzetu wanaithamini nchi yetu. Wanaweza wakaona kabisa kwamba nchi yetu ni nchi yenye amani, naona ni nchi yenye utulivu kabisa. Kwa hiyo ikawapelekea watu wakasema twende Tanzania huko ni utalii. Allah anasema awalam yasiru fil ardh, hivi hawatembei katika ardhi, hivi hawatembei katika ardhi. Angalia, hawatembei katika ardhi. Ardhi makusudi yake hapa, hawatembei katika nchi mbalimbali. Wamezaliwa katika nchi hiyo tu ya Tanzania wakakaa humo humo? Hapana, watembee Watembee katika nchi mbalimbali. Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, waangalie basi vipi umekuwa mwisho wa wale ambao waliokuwa kabla yao, waliishi katika hali gani. Utapata historia ya sehemu hiyo, walioanzisha ni nani katika nchi hiyo, waanzilishi ni nani, nani alikuwa rais wa kwanza, nani alikuwa shekhe wa kwanza, nani alikuwa mufti wa kwanza wa Tanzania, na mpaka sasa hivi kuna mufti wangapi. Hii unaweza ukajua sasa hivi kuna rais wangapi wa nchi yetu ya Tanzania, hivi unaweza ukajua. Lakini ukaenda katika nchi ya Kenya, ukaenda katika nchi labda Ulaya huko, ukavinjari, ukaona hali za huko. Kwa hiyo Allah anasema waangalie vipi umekuwa mwisho waliokuwa kabla yao. Kanu ashadda minhum quwwa, walikuwa ni wenye nguvu kuliko wao, ni wenye nguvu kuliko hao waliotangulia, walikuwa na nguvu kuliko wao. Hadithi zinatueleza kwamba Nabii Adamu alayhi salam alikuwa ni mrefu zaidi kuliko, yani jinsi ambavyo watu waliokuwa zamani walikuwa ni warefu, ni wanene zaidi, unaona wao walikuwa na vimo vikubwa zaidi kuliko sisi. Kila jinsi tunapokwenda juu basi ndivyo tunavyopunguzwa yale maumbile yetu, tofauti na wenzetu waliotangulia walikuwa wamepanda juu zaidi kuliko hivi ambapo tunavyoona leo. Ukimwona mtu labda alikuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo ndio maana Allah akasema walikuwa na nguvu zaidi, lakini pia walikuwa wakilima ardhi zaidi, wakiimarisha ardhi kwa kilimo kilichokuwa kizuri kabisa, wakiimarisha zaidi kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo hawa walikuwa wanazungumza wakulima, hawa walikuwa wanazungumza watalii wanaotalii katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo hata wewe Mtanzania na mimi tunatakiwa, kama Mungu ametupa wasaa mzuri, tusikae tu, tutembee katika sehemu mbalimbali kwa malengo maalum. Leo tunaona Wahindi, tunaona Waarabu, tunaona Wachina, tunaona na wanakuja saa nyingine kwao tunakuonea wivu, sio wanaenda kuzuri zaidi, lakini wao wanakuja katika nchi ya Tanzania, anakuja kufanya analolifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema tembeeni katika ardhi. Mtume akasema safirini mtapata afya. Afya tumeizungumza kule, umeifahamu vizuri, lakini tumeona ni jinsi gani mtu anaweza akaja Mwarabu akatengeneza labda akauza kijikahawa tu, anauza kahawa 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 kahawa, muda mchache baadaye unaona kafungua duka, muda mchache kanunua gari, muda mchache amenunua trekta, anafanya mambo ya kilimo, muda mchache amekuwa tajiri katika kijiji hicho. Mara Mhindi kaja hivi ni na hivi, sisi ndio tunaonunua kwao visabuni na nini, muda mchache unakuja kumkuta kaibuka mpaka kushangaa huyu vipi? Lakini kwa sababu katoka kule kwao, anajifikiria nimefuata nini hapa nilipo, hii sio nchi yangu, nijitahidi nitafute uwezekano kule nako niimarishe kwetu. Kwa hiyo na wewe Mtanzania unatakiwa lazima unaposafiri usafiri kwa malengo, uende ukasome, uelewe, kama ni kubadilishana bidhaa, biashara, badilishana bidhaa kwa wenzako kule unakokwenda, wanataka kitu gani, chukua hapa, peleka, na wewe ondoka kule urudi hapa. Tutakuja kuona katika kipindi chetu kijacho jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amezungumzia safari na Makureishi walifaidika nini na safari. Tutaiegama surati Quraish, jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia kuhusu Makureishi hawa, walikuwa wakitoka wapi wakienda wapi wakibadilishana. Hapa tunazungumzia wafanyabiashara ambao tunawaona leo wameinuka katika sehemu mbalimbali. Kipindi cha nyuma huko mtu akifanya biashara anaona kabisa bora kuliko kuajiriwa, kwa sababu biashara unajijua wewe mwenyewe, nimepata kiasi gani, nimepata hasara kiasi gani, nimefaulu kiasi gani, nimefeli kiasi gani. Kwa hiyo wafanyabiashara nao Allah aliwataja katika mji wa Maka walipokuwa wanatoka sehemu hiyo kwenda na sehemu nyingine kwa ajili ya kubadilishana biashara mbalimbali. Naomba tukomeke hapa katika siku hii ya leo, lakini bado nakusisitiza uendelee kuangalia An-Nur TV ili uweze kupata faida nyinginezo zaidi, na usiwe mbali ili uweze kupata faida ya safari. Bado safari ni mada pana ambayo inahitaji ujifunze zaidi. Kwenye gari hatujafika kwamba utakakaaje, bado hatujaweza kufika, lakini tutakuja kuanzia Makureishi walikuwa katika hali gani walivyonufaika na safari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.